Nisikilize.
Tukusikilize nini?
Naomba, naomba, naomba mnisikilize, naomba mnisikilize. Nisikilize mimi. Mimi ndo nimekuoa. Unasikiliza majirani. Sikiliza. Sikiliza, sikiliza, sikiliza jirani. Jirani, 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 sikiliza, mimi nakupenda sana kuliko hata mke wangu. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize.
Nitolewe huyo mtu nje.
Nakuomba.
Kwa hiyo anapendaga wote.
Huyu ni dada yangu. Huyu ni dada yangu. Ni dada yangu.
Kisa ambacho kipo hapa kimekuleta hapa ni kisa cha niseme bidada au hivi ni dada ni mama
Unavyoona.
ninavyoona. Huyu ni dada ambaye alimfumania mme wake akiwa na mchepuko, tena mchepuko inaonekana ni jirani yake. Kwa hiyo tunataka tupige story ilikuwaje na alipataje hizo taarifa na mambo mengine hapo. Kubwa zaidi ni kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na matukio mbalimbali, hususan hili tukio la fumanizi. Mambo vipi?
Safi.
Inasemekana kwamba wewe ni mshari sana, ndio maana mume wako ameamua kuchepuka, kutulia, apate tulizo la moyo sehemu nyingine.
Hiyo sio kweli.
Kwa nini unasema sio kweli?
Kwa sababu mimi ni mkarimu, naishi na majirani vizuri, na ningekuwa ni mshari kwa lile tukio watu wangeniachia mwenyewe. Watu wamenikimbilia, watu wamenipokea. Na maana mimi naishi vizuri na majirani na watu wengine wote, naishi na mkubwa na mtoto. Hizo ni skendo tu.
Sasa we yule mwili wote ule angekuvaa ingekuwaje? Ulikuwa unajiamini kwa sababu una nguvu, una backup ya marafiki?
Hapana, mimi mwenyewe najimudu.
Unajimudu.
Yeah.
Kwa pale mkiwekwa kwenye ulingo fresh.
Sawa tu kama itawezekana.
Sasa wengi wameona tu tukio la wewe ukiwa umefumania, lakini hawajui undani zaidi, kwa sababu undani zaidi wewe ndio utakayetuambia. Labda wewe ulipataje taarifa za kwamba mume wako amechepuka au ilikuwaje kuwaje? Hebu tupe tukio lilikuwaje siku ile.
Yaani kabla ya hapo lile tukio, mume wangu tabia zake nilikuwa sizielewi. Kwa hiyo nilikuwa namfuatilia kidogo kidogo. Nikamtega, nikamwambia mume wangu, kuna safari nataka nitoke mara moja. Leo sitorudi, nitarudi kesho. Bwana ule akategeka. Tukio kama alivyofanyika, ndo kamleta mwanamke wake nani, na alivyomleta tu mimi kuna mtu kanipa signal kwamba bwana mume wako leo ule mtu kaja tena. Kuja ndo kama ilivyokuwa.
Okay, sawa. Yule ambaye ulimfumania naye ulikuwa unamfahamu?
Yeye anamfahamu, ni mtu wangu yani wa karibu. Yaani sio kwa maongezi sana, yani ila salamu za saizi salama, hatuna ugomvi wowote, ila ni jirani wa ili eneo tunaloishi.
Yaani kabla hujajua kwamba unavyotega mitego yako ulishajua kama ni yule ambaye uliyemuona?
Kusema kweli hapana.
Kwa hiyo hukujua.
Sikujua.
Kwani wewe yani kiashiria gani kilikuonyesha kama ukahisi kama mume wako anachepuka ndio ukamwekea mitego? Yaani kiashiria kipi ambao uliona anabadilika tabia au ulimfumania meseji, ilikuwaje kwa?
Yaani kiufupi mwenendo wake umebadilika. Akija nyumbani mara kashiba, hali kwa wakati. Kwenye tendo la ndoa akamwambia mume wangu mimi nimekumisi, mume wangu yuko busy kachoka. Wakati kabla hajafanya hayo mambo tulikuwa tunaishi tu vizuri. Kila siku ya Mungu mchezo. Lakini nahisi alivyoanza tu mambo ya kuchepuka, amekuwa mgumu kwenye tendo la ndoa. Na mimi mtoto wa kike lijali, nabidi napomisi mume wangu anipatie unyumba. Mume wangu akiwa analega lega ndo nikawa na mashaka naye.
Sasa huoni kwa kufanya vile umemvunjia heshima mume wako, kwa nini usingetumia taratibu nyingine? Kwa sababu ulijaza watu mtaani, umekuwa wewe huoni kama unamvunjia heshima mume wako?
Sijamvunjia heshima, bali kile ndo alichostahili. Yeye ndo amenivunjia mimi heshima kumleta mwanamke ndani ya kitanda changu tunacholala mimi na yeye. Yaani kaona mimi simtoshi, akaamua sasa kumleta ndani. Ina maana ila guest alikosa. Guest hadi 3000 zipo. Sasa angeenda kufanya guest. Ina maana huu ni yeye ndo kanizalilisha mimi, sio mimi nilomzalilisha yeye.
Sasa nataka kupunguza bajeti ya matumizi.
Ya angeenda hata majumbani.
Labda sasa baada ya kujua kwamba mwanamke ni yule na umesema kwamba huyo mwanamke ambaye alichepuka naye wewe mnafahamiana tu kwa salamu na mambo mengine. Baada ya kumjua, labda tabia zake zipoje, unamfahamu kwa tabia au hata kwa tabia umfahamu?
Namfahamu kwa tabia, yule dada ni malaya tena aloshindikana.
Kwanza vile unavyomuona tu mwenyewe unavyomtizama ikoje. Ana tattoo mwili mzima. Hivi mtoto kabisa wa Kitanzania au mtoto wa mtu anaweza kujichora tattoo kama namna ile? Eh? Yule amezoea na sasa mume wangu kama ndo ameanza sasa kutembea na wanawake wa huko kawachoka, kaamua achukua hadi wadangaji. Nikapime tu ukimwi.
Na sasa kama wewe unasema ana tattoo mwili mzima ni kiashiria cha umalaya. Je, ikiwa kama mmeo ndo akazipenda hizo tattoo, utakuwa tayari kuchora tattoo kwa ajili ya kumridhisha mmeo wako? Kwa sababu huwezi kujua, wanaume tuna mambo mengi, huwezi kujua nini ambacho kimemfanya akakuacha wewe.
Siwezi jua pia na mimi. Labda tu muda alimshawishi mume wangu. Bwana mume wangu, yani sijui nisemaje. Sina cha kuongea ndugu mtangazaji.
Kwamba una uhakika gani? Kwa nini unampa sana mme wako kwamba hivyo na ameshafanya tukio kama hilo? Huoni kama kuna sehemu wewe unakosea?
Hapana, sikosei. Yule dada anajulikana. Mwanaume akimbipu anampigia. Atongozwe anatongoza mwenyewe. Ila tu yani kilichoniuma mimi zaidi, kwa nini wasikutanie huko mpaka kutane nyumbani kwangu? Alinionaje mimi kwa kuwa kaona mimi mwembamba ananimudu au alinionaje?
Na baadhi ya majirani na baadhi ya watu wanadai kwamba wewe una mdomo sana, unamsema sana mme wako, unamfanyia mambo mengi, ndio maana aliamua kufanya vile. Je, kuna ukweli wowote?
Kusemana kawaida na katika mdomo wao huwezi jua. Maana mimi hivi kuongea hivi ndo kawaida yangu. Na kwa mume wangu mimi sijawahi kumfanyia mdomo wowote. Kunisaidia kazi sikatai. Yule ni mtoto wa kiume na mimi mtoto wa kike. Mume wangu nimechoka, mume wangu fanya hivi, nafanya labda majirani wameona mimi namtesa. Lakini mimi mume wangu tunaishi vizuri tu huko nyuma.
Okay, sawa. Labda kwa tukio hili ambalo limetokea la mme wako kuchiti na kufanya vile na wewe kumfumania, kabla iliwahi tokea tukio kama hili?
Hapana, hii ndo mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Yeah.
Sasa kwa nini mjazie watu?
Hiki kinachostahili. Maana ningemvumilia, ningekaa kimya angezoea.
Okay, sawa. Sasa nini labda unachokifanya sasa hivi, yani wewe uamuzi wako ni upi kuhusu yule mwanamke na kuhusu mme wako?
Kuhusu yule mwanamke tena sitaki akae karibu na mume wangu. Kama ndo ananisikia, ananiona, akae mbali na mume wangu mita 100. Kama ile siku nilimwacha tu akaondoka zake, sasa hivi nitamvunja miguu. Acheze na mimi, asicheze na mume wangu. Na kwa mume wangu pia. Sasa kama umalaya anajifunza, mimi nitamuonesha umalaya wazee wanafanya vipi.
Kwa hiyo wewe utamuonyesha kwamba wanafanya vipi kivipi, yani kwamba unataka na wewe kulipiza au inakuwaje? Kumlipizia mme wako?
Sitomlipizia bali nitampa funzo.
Funzo lipi?
Hiyo ni siri yangu mtangazaji.
Bwana, mambo yanazidi kuwa mazito. Mtazamaji wa mkasa huu ambaye upo hapa kufuatilia, unaweza ukaachia swali lolote ambalo utataka tumuulize bidada huyu, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele. Bado tupo na mwanamke ambaye amemfumania mume wake na kuamua kufanya tukio lile ambalo limefanyika. Kama bado ninachokizungumza hujakijua ni nini, shuka chini ya video zetu utaiona moja ya video ambayo itakupa mwongozo na kujua hiki ambacho kinazungumzwa hapa. Sasa baadhi ya watu bwana wanasema kwamba na wewe huwa unamsaliti mmeo. Kwa hiyo wanasema wewe unalalamika bure tu, lakini wewe mwenyewe una machaka yako ambayo umeyaficha.
Sio kweli. Sijawahi kumsaliti mume wangu. Yaani tangu naolewa sijawahi kutoka nje ya ndoa yangu. Mimi ni mwanamke ambaye nimetulia na ndoa yangu na ninajiheshimu.
Ndoa au mahusiano huwa yanaanza kwa kama kile kilichofanyika, kwamba inaweza ikaanza hivyo, mwisho wa siku akaja kuwa mke halali. Je, utajisikiaje kama yule mwanamke atakuja kutambulishwa kama ni mke mwenzio, yani anakuwa ni mke halali kabisa wa mmeo?
Yaani nakwambiaje, iko kitu hakitatokea. Mume wangu kumuoa yule malaya sio kweli. Yaani kama ndo alichepuka bahati mbaya tu, lakini kusema kumuoa kujizatiti kwa mke wake halitatokea, na likitokea sijui nitamfanyaje.
Okay, mtazamaji ambaye unafuatilia hapa, tutaendelea kukupa update ya hili tukio.